Roho Mtakatifu. Biblia inasema mwenye sikio na asikie Roho ayaambia makanisa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu David. Mimi sijui hata kwa nini leo nimekuja huku. Amen. Amen.
Amen.
Nafikiri wakati nilikuwa nataka kuja ni wakati wa nyuma, nilikuwa nimekupigia nikamwambia nitakuja mtumishi wa Mungu. Kanitafuta kipindi hicho hapo katikati nikawa nimebana na mambo mengi. Amen. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa.
Haleluya mtumishi wa Mungu. Naomba niseme kitu hapo. Unajua sisi tunaposhirikiana kwenye neno hatuna hata kukwazana. Amen. Ni rafiki yangu ambaye tunafahamiana, lakini ilikuwa aje sio leo. Mtumishi wa Mungu Matrida alikuwa aje sio leo, ilikuwa ni Jumapili. Na tukawasiliana mpaka na mchungaji ambaye ni mista wake akiwa safarini anamuguza babake. Ikashindikana kuja. Leo hatujawasiliana. Na huyu naye amekuja wakati ambao sio siku ambayo alisema. Alichoniuliza tu, hivi ulisema ni maeneo gani? Nikamwambia ni maeneo fulani. Haya haya basi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaniruhusu nitoe hii kidogo?
Amen.
Asante. Ngoja nivue nguo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nimshukuru Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Nafikiri kwa wasionifahamu, majina yangu naitwa Apostle Emmanuel Mushi. Kwenye channel zangu za YouTube napatikana kwenye YouTube kama Apostle Ima, yani sio Emmanuel, E M M A. Watu wengi unajua hapa wanasumbukaga sana. Wanasumbuka sana na hilo jina kwa sababu Ima tuko wengi kwenye mtandao. Kwa hiyo naandika Apostle E M M A, Ima, sio Emmanuel, Ima Mushi. Kwa hiyo unaandika Apostle Ima Mushi utanipata pale, utakutana na natamani niweke lile jambo nililosema sasa ile mtumishi wa Mungu David kidogo na niliweke vizuri kwa hivi kwamba napatikana kwa jina hilo Apostle Ima Mushi. Lakini katika mazingira yale yale, katika eneo lile lile la kwenye YouTube, nakumbuka siku moja kati nimefungua akaunti, mtumishi wa Mungu kuna neno liniambia, sio kama unalikumbuka, siku ya kwanza kabisa wakati nakusukumia ile pin, vile ndio unasukuma link, ile link ya kufungua. Wakati nilikuwa nimetoa, ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza moja, ambayo ni clip ambayo ilinipa nafasi kubwa mpaka nje. Amen. Nakumbuka tulikuwa tumekaa tu mahali, tulikuwa tuna na bwana mmoja ni producer, ni wa kidunia kabisa. Wa kidunia kabisa kabisa kabisa. Ni producer wa msanii anaitwa Diamond. Amen. Namjua lakini anyway hivyo, lakini sisi tunaangalia kile ambacho Mungu anataka tufanye katikati kwa ajili ya utukufu wake. Nikisema producer utamjua kama unasikiliza muziki ya kidunia kwa utakuwa unamjua, sitaki kumzungumzia hapa. Amen. Lakini wakati nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nafanya huduma sehemu fulani. Akani nafanya huduma, ule bwana alikuja kupiga picha za huyu mtumishi. Ni mkubwa sana, kwa hilo kanisa ni kubwa. Kwa alikuja ana mshutiki clip zake anazitupa pia. Ni mtumishi mkubwa sana bai. Babake kiroho ni TB Joshua. Kubwa sana bwana. Kwa hiyo wakati nahubiri, nikafundisha, nikaomba, kuna ushuhuda. Mimi na shuhuda zangu. Unajua kuna mahali ambapo Mungu amenitoa mimi kabla ya kuokoka nimetumika sana kwenye ulimwengu wa giza. Amen. Nimetumikaga kuzimu miaka 19. 19. Wale ambao walikuwa wanafuatilia safari ya mshindi Safina. Nafikiri kwenye shuhuda zangu, kwenye shuhuda kati ya shuhuda za safari ya mshindi, shuhuda yangu ilikuwa katikati. Ni shuhuda ambayo ilifanya vizuri sana kwa sababu mimi ni Mchaga, si ni Wachaga. Babangu mimi ni Mkibosho, mamangu ni Machame. Kwa hiyo kulika kwetu sisi, mimi kuzaliwa kwangu sikuzaliwa kwa njia ya kawaida. Mimi nilizaliwa kwa njia ya kimiungu. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kwa watu kuelewa. Hivi hujawahi kuona mtu anaenda kwa mganga, mganga anataka dawa apate kwa ajili ya kupata ujauzito? Hujawahi kuona? Sasa ni kama staili hiyo, lakini kwa tofauti. Kwa waganga walishindwa, lakini mganga wa mwisho Sumbawanga ndo alitoa maelekezo kwamba mamangu arudi Moshi. Moshi sio kwetu, Machame kwa mama yangu, kwa baba yangu Kibosho. Kipindi hicho wazee wako huru. Kwa kilichofanyika kwamba kama mtoto kupatikana kwake lazima apatikane kwenye mizimu, kwa nenda kwenye madhabahu. Ndio maana watu wengi sana waga nikihubiri huwa nawaambiaga watu kwamba fanya juu na chini ujifunze kushughulikia madhabahu ya ukoo wa kwenu. Madhabahu, ukianza kushughulikia madhabahu ya mizimu ambayo kila mtu, kila ukoo una madhabahu yake, kila ukoo una madhabahu yake, kila ukoo. Wamasai wana ya kwao, Waarusha wana ya kwao, Wachaga wana ya kwao, haya Kabila zote, lakini madhabahu ndio inamshika mtu. Na maana hata Gideon ambaye kaibomoa madhabahu ya Baali alionao baba yake, hayasingeweza kusogea wala kutoka bila kuivunja. Tukiona kwenye Gideon ile sura ya kwanza kanyamaza Mungu, ya pili kanyamaza, ya tatu kanyamaza, ya nne, ya tano, ya sita ndio Mungu anazungumza na anamwambia Gideon kaibomoa madhabahu ya Baali. Sasa katika ile shule nilizungumza na nikazungumzia vitu vingi na mambo mengi. Amen. Jinsi tulivyo tunatega ajali, jinsi watu wanavyouliwa, tuna watu wanavyokula nyama. Nikaelezea habari hapo Kilombero, hapo watu wananunua nyama sana, nyama za watu kibao. Nilizungumza sana. Hii kitu ilitikisa sana. Lakini hii yote watu walibidi wafanye research ya kufuatilia, kuchunguza. Watu walichunguza. Unajua unapokuwa unazungumza kitu unapoenda online, usifikiri kwamba utaingia tu moja kwa moja. Kuna watu wataingia, kuna watu watakuwa na vipingamizi vya kupinga na kuna wengine watafuatilia mpaka kupata ukweli. Ukishapata ukweli, basi ile clip inacho inaenda online. Sio, unaelewa watu wa Mungu? Mimi clip yangu ilizuiliwa karibu miezi mitatu. Watu wamenyamaza kimya, imewekwa pending. Imeshatoka lakini kule wakaizuia. Sio, unanielewa? Kufuatilia kuna ukweli, lakini kufuatilia kija kuonekana ambapo jambo la kweli kaachiliwa. Na ile clip ilipoenda hewani, nakumbuka siku ya kwanza nilipata watu K64. Nafikiri nikisema K64 unajua viewers wangapi? Amen. Na ukienda kwenye ile utaona ile clip nilitoa 2021. Kwa hiyo ina miaka karibu kadhaa sasa hivi. Lakini nimekuwa na viewers wengi. Sasa cha kunishangaza, watu niliokutana nao kule, ndipo nilipojua mtumishi wa Mungu, watu wako kwenye madhabahu. Nilikutana na watu wenye vifungo vya namna ile ile ile, sio Australia, sio Canada, sio Switzerland, sio Sweden, sio UK, wengi sana. East Africa ndio tuseme Kenya, Uganda, Burundi kabisa. Kwa ile clip ikanipa nafasi ya kupanuka. Lakini wakati ilitoka kuna kitu uliniambia mtumishi, kama ukukumbuki yote leo nikukumbushe, ulikuwa hujaanza hata hii kazi kabisa. Kabisa. Ulikuwa hujaanza kabisa hii kazi. Na mtumishi huyu Mungu alinikutanisha naye, sio nisemaje, alinikutanisha kwa jinsi tofauti sana. Kukutanishwa kwetu na yeye ilikuwa ni tofauti. Nakumbuka siku ya kwanza, nakumbuka nilikwenda kutoa hela dukani. Amen. Siku ya kwanza kabisa tukaongea pale, nikatoa hela nikaondoka. Lakini siku ya pili tukaja tukaongea tu habari tu za wokovu, Mungu. Akasema mtumishi ni mtumishi, Mungu akaniambia eh. Nikamweleza basi. Sasa nitakupa kitu fulani ambacho mimi unajua nimekaa hapa nyuma sana, ila sasa hivi nimehama. Mimi nimekaa Moshoni. Hapa hapa. Nimeondoka Moshoni mwaka jana. Si ndio mtumishi? Mwaka jana baada ya kuibiwa. Umeelewa? Hapa hapa nyuma hapa. Na nyumba tu kubwa nimejenga. Safi, lakini nimefunga kila kitu nikaondoka. Sasa nataka nikwambie kilikuwaje. Watu wa Mungu tuliookoka tunafuatiliwa. Naomba mnielewe. Ukishasema Bwana Yesu niko mbele zako, umempokea ukamkiri kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umetangaza vita vya kwanza. Hivyo ni vita vya kwanza. Sasa ndio maana naambia watu hivi, kama umeokoka amua moja, ukae tu ukae kwa Yesu vizuri, upambanie vita yako, utoke kimaisha na uende mbinguni, ama uhamie Nigeria uwe mchawi. Sio, inaeleweka ninachokisema? Nikimaanisha kuna watu wameokoka lakini wokovu ni vuguvugu. Watu wameokoka wamtafuti Mungu. Kuna vitu vinatuzonga, kuna mambo yanatuzonga, kuna vitu tunakutana navyo katika maisha. Inafikia mahali tunashindwa. Unajua kuna watu tukiwauliza katika wokovu tu, watu wengi tu, maelfu ya watu. Ukiwauliza hivi wago unamkaga usiku kuomba mara ngapi, atakwambia hata kuna wengine waamki wala waombi. Ukiangalia unaweza kusema ni wavivu, sio wavivu, kuna ati-ataki. Kuna watu wameatakiwa katika ulimwengu wa roho, hawana hata nguvu ya kuomba usiku wala hata kuamka. Hawawezi. Sasa kuna madhabahu zinawashikiliaga watu kuwanyima nafasi ya kusimama na Mungu katika usiku wa manane kuomba. Na hakuna sehemu nzuri au wakati mzuri wa kuomba kama usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama muamini kamuulize Yesu, aliwaambia wanafunzi wake hamkukesha hata lisaa moja, keshe hamkulikesha hata lisaa moja. Kesheni msije mkafanyaje? Kwa hiyo ina maana kuna jaribu katika usingizi. Na katika usingizi huo kuna umaskini. Lakini pia tumika kwenye ulimwengu wa giza. Saa ambayo tulikuwa tunawataki watu ni kuanzia saa 6 mpaka saa 9, 11 tunafunga kazi. Tunaondoka. Lakini watu sasa hivi wamegeuza hayo majira. Wanaomba saa 11 napiga shetani, napiga Elishadai. Tayari saa 7 walishakushindilia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nakufundisha kitu fulani kidogo tu alafu tunaachania hapo. Amen. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mtumishi wa Mungu aliniambia kitu kimoja hicho sikisahau mpaka kesho. Na kipindi kile nilikuwa nimeanza kuhamia hapo kwenye nyumba. Sasa akaniambia hii huduma au hii clip au hichi tukifanya account uliofungua YouTube itakuja kuwa, akaniambia neno moja, Hii sio kwa faida yako wewe, hii itakusaidia katika vizazi vyako vijavyo. Unakumbuka mtumishi neno? Sijui. Long time kidogo, amen.
Amen.
Na itakupaisha. Na ni kweli kabisa yale ambayo aliyazungumza yalikuwa hivyo hivyo. Nimeanza kumtumikia Mungu, clip ya kwanza ikaenda, ya pili ikazuiliwa, ya tatu ikazuiliwa, ya nne zikatoka pending zote. Na hizi clip tatu ambazo zilikuwa zinakuja zilikuwa ni ngumu sana kuliko. Sababu ile ya pili ilizungumzia Freemason na kazi zao na madhabahu zao na mavazi, na nilitoa official, nilifunua kila kitu mpaka makanisa nilifunua kabisa, na nembo za msalaba nilifunua kabisa, na nikazungumzia vitu vingi. Ile ya tatu ndio ilikuwa ni balaa. Amen. Nilizungumzia mahojiano masaa 4 kuzimu. Nilizungumza machimbuko ya, yani machimbuko ya kuzimu. Na ile iliniletea shida kwa sababu wakati na irekodi ile album na shoot ile video. Nilishoot baba Arusha maeneo tofauti tofauti. Lakini kila ule bwana alikuwa akishoot, kila alikuwa akichukua inafutika. Yaani anashoot kabisa, anakaa inaingia kabisa, anaweka kwenye hizi nini hizi. Kuna hizi external hizi. Tena kubwa tu. Akiweka kiingia ndani inafutika. Maana yake akikagua na nyingine za wasanii za muziki zipo, yangu haipo. Nilishuti mara 7. Mara 8 Roho Mtakatifu. Nikaona kwenye ulimwengu wa roho, nikaona mtu amekuja. Nikaona naambia Mungu, ni kwa nini nakataa? Kwa nini nafutika? Kwa nini ifutike? Niambie. Au kwa sababu jamani mtaifa hajaokoka. Lakini akasema hapana, mbona nyingine zinatoka na shuti wasanii wa kidunia kina Batibukuku, wakina Mwaipaja, wakina nani wote kina Mboni Masongwe, mbona zinatoka? Kwa nikagundua kwamba, sikilizeni waambie, nikagundua kwamba unapokuwa rohoni na unapokuwa umetoka sehemu fulani, shetani hawezi kukubali wewe utoke kwake, utoe shuhuda zake au ufunue mambo yake kwa watu wakafunguka, wakamjua, wakamtandika. Hawezi kubali, lazima atadili na wewe mawili, adili na wewe kuue au aharibu kile ambacho unachokitoa katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa nawaambiaga watu kila mahali kwamba nikienda, unapokuwa unafanya kitu chochote kile unachokifanya, usiache kukiombea. Iwe ni chakula omba, iwe ni soda omba, iwe ni nguo unavaa. Ndio maana mara nyingi wanawaambia watu, na sehemu nyingi kama vile Kongo, nikiombea mavazi watu wanalipuka mapepo. Watu wajiuliza mapepo yanatoka kwenye mavazi. Mavazi yanakuwaga na roho, na watu wengi hawajui kuombea nguo wanazokuwa wanazinunua. Wao wananunua tu nguo wanavaa, haswa suti.
Amina, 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 washa moto.
Mtumishi mmoja alinunua nguo alipoenda kufunga ndoa hapa hapa Arusha, mkubwa tu wa Safina, sitamtaja. Lakini wakati amenunua ile suti, anasema wakati amenunua ile suti siku ya harusi hakuiombea, akasema mimi sasa tunaweza mimi na nguvu na uwezo. Hata mimi nanoga viatu nafaa, nguo nafaa kweli kabisa. Unaweza unajipa kile matumaini kwamba mimi na nguvu, hakuna kinizuru hichi bwana, mimi nafaa. Unajaribu kule unafaa, sawa unafaa, sasa unafaa. Shetani anasema nimekukosa kwenye pombe na kwenye sigara, nitakupata hapa kwenye suti. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana anasema kafaa. Siku harusi ameenda kufunga harusi, amevaa tu ile suti. Akaanza kuwaka tamaa. Kila binti anayemwona anasikia roho ya uzinzi, zina inawaka ndani yake. Anaenda ni siku ya kwanza anakwenda kufunga ndoa, kavaa suti asubuhi, wanaenda kanisani, amefika kanisani, akiangalia mabinti wale wa praise, wanaimba praise, anasikia kuwaka tamaa ya zinaa ndani yake. Akimwangalia mke wake anamwona ni mbaya, akiangalia binti wa mbele anaona ni wazuri. Kuna kitu cha kujifunza kidogo hapo. Anasema kafunga ndoa, kufunga ndoa, kamaliza, kaenda nyumbani. Haleluya. Kafika nyumbani, kakaa na mke wake, kapata mfanyakazi wa ndani wa kwanza, huyo mfanyakazi. Haleluya. Akalala naye mimba. Mke wake bado hajabeba mimba. Mungu si mnanielewa ninachokisema? Akaanza kutembeza na kule kanisani, mtumishi wa Mungu atembeza tembeza bakora vizuri. Akafanya mambo mengi sana. Lakini sio yeye, ipo roho iliingia kupitia ile vazi. Walipovaa ile vazi, kikubwa ambacho kilifanyika kuzimu, walitengeneza roho ya Yezebel kukaa kwenye ile suti, ile atakapovaa ile suti apate kupita kwenye mji wa maanguko. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mji wa maanguko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia ile suti ilimfanya akafanya vitu vya ajabu, lakini akatokea mtumishi mmoja akasema hapana, maana vita viliinuka sana. Akasema hapana, ngoja nimuulize, kwa nini huyu ni mtumishi mzuri, ana uwezo mkubwa na nguvu kubwa, kwa nini? Roho Mtakatifu akamshuhudia, akamwonyesha usiku amelala, suti ile ikaja papi ya ndoa. Akamwambia niletee ile suti. Si maneno watu wa Mungu. Akamwambia twende mlimani mimi na wewe. Akapanda Sakila mlimani. Yule anina disema yule mtumishi ambaye alikuwa anafanya hivyo vitendo, acha leo muombea. Anasema wakati mtumishi ambaye shike suti, tamka maneno. Anasema wakati anasema na ilikuwa moto.
Yule mtumishi akaanza kusikia kuna vitu vinatoka ndani yake. Saidi kusema amen. Vinatoka ndani yake. Kwa baada ya muda ilipochoma tu ile nguo, ilipochoma tu ikaisha ile nguo pale pale mlimani, yale mambo yakapotea na akarudi kwenye nafasi yake akawa safi, mpaka leo yuko safi. Sasa lengo langu ni lipi? Lengo langu ni hili hapa kwamba kuna vitu vingi tunavitumia ambavyo vinatumika chini na watu wengi hawavitakasi, hawaviombei, hawavunji, wanavaa, vinakuja kuwa madhara baadaye. Huwezi kuona madhara sasa hivi, utaona madhara baadaye wakati atakapotokea yale mambo. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Mimi vita yangu nyingi, vita yangu kubwa haiko mwilini, vita yangu iko rohoni. Kuna wakati jicho likinicheza najua kabisa kuna kitengo fulani kinashughulika na mimi kabisa. Nikizembea lazima itatokea. Kama kwa mfano, kama alivyosema mtumishi wa Mungu ajali. Siku moja tunaenda Moshi. Sikiliza kwa makini. Tunaenda Dar, tumefika Moshi. Nikasikia tumepanda extra coach. Nikasikia nimesinzia, Roho Mtakatifu akanisemesha akaniambia hivi: hii basi inakwenda kupata ajali na kuanzia mbele mpaka katikati watakufa watu wote. Sio, unanielewa? Nikashtuka kwenye kama yale maono kwa nimesinzia. Niliposhtuka nikajua ni Mungu ananipa ishara fulani. Nikaanza kuomba, naomba. Naenda kwenye huduma. Naomba, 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 naomba. Mbona mzungu mmoja amekaa pembeni naomba. Kana ananiangalia. Na mzungu nimeongea naye kwanza tunatoka Arusha. Hamjui Mungu. Kwa wazungu wengi kumbe hawamjui Mungu. Ni madevils, madevoshipers kabisa. Kwa hiyo wakati nenda kuomba, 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 naomba rohoni, siombi mwilini. Tumefika karibu na roundabout ya Moshi ile. Sasa tunaizunguka na tuingie Moshi mjini stendi, tutoke tuanze safari kwenda Dar. Pale kwenye roundabout pale. Pale pale. Nikaambia ukisogea tu mbele ajali inatokea. Ilitokea River 4 kutoka kwa sasa inatoka stendi. Ilitunyokea. Sasa Mungu mwenye basi alikuwa mwendo mbaya, alikuwa mwendo mzuri. Anampigia honi, anapiga taa. Yule bwana anakuja, anapiga taa ule. Akaileta ile basi huko kwenye karibu na kwenye mtaro. Yule bwana kada alikuja kufunga breki hapa kwenye taa, kala isho. Akagonga isho ya mbele ya taa kuja hivi. Sasa mimi naomba niulize swali moja. Kama Mungu asingenipa ishara na nilijua baadaye maana yake nini, je, tungekuwa tuko mwendo kasi na yule bwana yuko mwendo kasi, nini kingetokea pale? Ingetokea mauti. Kwa hiyo sio kwamba ni mauti, ni mtu mmoja alikuwa anatafutwa kuua watu nusu ya basi. Ni nani alikuwa anatafutwa? Mimi. Kwa maana naambia watu, Mkristo mmoja aliyesimama anaweza kuomba katika basi akaokoa basi lote mpaka na dereva. Lakini Mkristo huyo huyo ambaye ameokoka ana vita kubwa ya rohoni, asipoomba anaweza kuwa sababu ya kuangusha basi zima likafa. Wangapi wanaelewa leo? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita vyangu mimi nimekuwa nikipigana hivyo. Sikiliza, wakati mwingine mimi nishaidiwa vitu live. Mtumishi shahidi huyu. Shahidi. Kuna kipindi nimetoka Kongo tu, nilipiga Kongo huduma moja ya hatari, Bukavu. Nimerudi Arusha. Nimekaa, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, usifue hizi nguo leo, fua kesho. Mimi nikasema kesho na safari ya kwenda Dar bwana. Kwa nini sifue usiku? Kesho asubuhi alfajiri takuwa na upepo, ma t-shirt mepesi yamekauka, ni yakunje niende nayo. Kama hizi nyepesi zinakauka kwa upepo. Si kweli? Nikafua bwana. Nikazianika mpya kutoka Uganda. Mtu alileta kutoka Uganda Kongo, nikaja nazo. Nikaanika bwana kama ziko. Ukuta huko mkubwa wa kutosha. Mtumishi wa Mungu, sijui wale watu wale hao ni wezi. Mimi nataka wezi wa kiroho, sio wezi wa kimwili. Sijui walipita wapi. Walianua mpaka soksi. Walianua mpaka soksi mbichi wakabeba. Sasa wakati mwingine lazima niwafundishe jambo moja kwamba kuna watu wengi wamekutana na hichi kitu. Unakuta wakati mwingine yebo moja haipo, moja imebaki. Wakati mwingine kiatu kimoja kipo, kimoja kimebaki. Wakati mwingine kwenye umeanika nguo kwenye kamba, soksi moja ipo, soksi moja ipo. Usije ukafikiria ni kawaida ukasema imepotea tu imepotea. Hapana. Kwenye ulimwengu wa roho wanapokuchukulia hicho kitu wanachukua tayari. Kuna kitu utanielewa. Wanakuchukulia utayari. Utayari maana yake ni hatua. Ulishajiuliza ni kwa nini ukienda kituo cha polisi, cha kwanza nakwambia vua mkanda, cha pili vua kofia, cha tatu vua shati, vua viatu. Watu wengi hawajui kile ni kitendo cha imani rohoni. Unavuliwa mamlaka. Ndio maana kwenye kitabu cha Efeso 6:10-17 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu. Anasema vaeni silaha zote za nani? Angalia vitu anavyoorodhesha pale. Anaorodhesha nini? Angalia. Mshipi kiunoni, mkanda, chapua kofia, lazima uelewe utayari mguu. Na watu wengi sana wamechukuliwa hivyo vitu. Cheki hatua za watu kwenye maisha, cheki hatua za watu kwenye biashara, cheki hatua za watu kwenye kazi. Watu wengi tupo nyuma kimaendeleo, kiuchumi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tulishashughulikiwa siku nyingi. Anasema ni Waefeso 6:10 hadi 10 na ngapi? 17. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kipengele hicho na vipengele viwili tu nataka nivizungumzie viwili vya maana ambavyo vitatusaidia. Unaona hii madhabahu hapa? Leo tunaiona hivi, kesho utaikuta hivi. Unaona mtaa hapa, huu mtaa mimi nimekaa. Haleluya.
Amen.
Nimekaa, ninaufahamu kiroho kabisa, physical, naujua. Anajua kao ndani yake na wajua. Wametumia mafisi na wajua, najua wanaviungunge na wajua. Kwenye ulimwengu wa roho. Na ilikuwa ni vita mimi kuingia hapa vibaya mno. Ngoja nikufundishe itakusaidia. Hii madhabahu unaweza kuiona hivi leo, lakini kesho utaiona hivi. Chanzo cha watu kukabwa na kutokuja kwa wakati hapa ni ulimwengu wa roho. Watu wametaitiwa kwa sababu kuna kitu cha kimungu hapa, kwamba wakija mahali hapa historia zao zitabadilika, halafu watakuwa fursa kwa watu wengine katika maisha yao. Kwa ulimwengu wa roho, shetani hawezi kubali kwamba vijana watoke, mabinti watoke, wamama watoke, baba atoke, kibiashara, kimafanikio, kimaisha, kindoa, kimahusiano. Hawezi. Tunajua kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa sana katika ile kanisa. Kwa anachokifanya anashughulikia ardhi ya kiroho. Afu anakamata anga la kiroho kudhibiti watu. Sasa ngoja.